Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah subhanahu wa ta'ala. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah alladhina razaqana bidinihi hadha, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam alladhi hadana ila umuri kulliha wama taraka minha hadha wala hadha, wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in ila yaumi liqa'i llah alladhi yawm alladhi la yanfa'u alladhi taraka ma yanfa'u fi dunya hadha wa hadha. Amma ba'd, usikum ibadallah wa usi bitaqwa Allah subhanahu wa ta'ala ayuha nas, na kuhusieni kumcha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, na mimi kujihimiza kuyatenda yale ambayo ninayokuambieni kuyatenda. La kwanza ni shukurani katika yale ambayo tunayapigia kelele, angalau yanaonekana yanakwenda vizuri, ikiwemo angalau kuwahi na kukaa katika swafu. Msikiti una adabu zake, msikiti una adabu, na anayekiuka adabu za msikitini anakuwa amejikosesha fadhila ya kuwemo msikitini. Na hii ni mada ambayo tukiwa uhai na salama nategemea kuieleza adabu ya mambo mbalimbali. Bado tumo kwenye hutuba ya vijana, na leo nimetoa karatasi, pamoja na kwamba ni chache, 50 hazikuenea wote, lakini wale ambao hawakupata na wakihitaji watatoa kwa wenzao. Hadithi hii inapatikana kwenye vitabu vingi, lakini karatasi hiyo imetoa kwenye kitabu Faidul Qadir, Faidul Qadir Sharhu Jami'i Saghir, ni juzu la pili, ukurasa utakuwa uko hapo. Faidul Qadir ni sherhe ya Jami'u Saghir, ni kitabu cha Imamu Al-Munawi au Al-Manawi. Bado tuko na vijana. Na kwa nini vijana? Uislamu una nguzo, lakini Uislamu una pambizo. Uislamu una nguzo, lakini Uislamu una pambizo ambao wanaofanya Uislamu uonekane Uislamu ni vijana, wanaitwa imaduddin au imadul Islam. Katika somo la Shabab vijana wanaitwa imaduddin, ndio pambizo la nguzo. Kwa ni lazima tuwaeleze. Hadithi hiyo ni hadithi fupi ambayo maneno yake hayafiki hata 10. Ni hadithi fupi, maneno yake hayafiki hata 10, lakini ni hadithi ambayo mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ameizungumza kwa uzito mkubwa sana. Ameizungumza kwa uzito mkubwa sana pale ambapo Ametumia maneno matatu mazito mazito, maneno matatu mazito. Ameanza na inna kwenye hadithi hiyo, lakini hilo sitaki kulizungumza. Kabla ya kuisoma hadithi yenyewe, nizungumze maneno mawili katika yale matatu. Maneno haya katika fani ya hadithi au fani ya balagha au fani ya lugha, maneno hayo yaliyotumika yanaitwa al-alfadhul jazilatu, al-alfadhul jazilatu au al-kalimatul jazilatu. Huwa mnapata kusikia mtu anasema shukran jazila, na kushukuru shukran jazila. Jazila ni kitu chenye maana nyingi. Sasa ukisikia al-alfadhul jazila au ukisikia mtu anasema lafdhun jazila, neno lenye maana nyingi, yaani unatamka neno moja lakini lile neno lina maana zaidi ya 7, 8, 9, 10, 20. Linaitwa kalimatu jazilatu au lafdhu jazilatu. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapotumia maneno ya hivyo kwenye hadithi, au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatumia maneno ya hivyo kwenye aya hiyo, aya huwa ameizungumza kwa uzito mkubwa sana. Tuchambue neno moja ambalo ina maana 21, na wewe unaweza kuongeza za kwako. Kuna neno kwenye hiyo hadithi tutakuja kuisoma linaitwa swafuatun. Swabewatun, linaitwa swabewatun. Ni neno ambalo Mtume Muhammad sallallahu amelitumia kwenye hadithi hii, neno ambalo si zuri. Mtu akwambia laka swabewatun, wewe unaswabewa, amekutukana au amekudidimiza. Ni neno baya, haambiwi mtu wa kawaida. Hupata akaambiwa mtu, lakini si mtu wa kawaida. Ndiyo maana hotuba yetu inasema kijana ovyo au kijana aliyepinda. Kijana ukiwa unayo hiyo swabe watu, ni kijana ovyo na kijana umepinda. Sasa neno swabwatun nitazitaja, lina maana nyingi, nimeleta 21. Maana ya kwanza ni kushoboka, kushoboka. La pili, swabe watu maana yake uzezeta. Kwa hiyo wewe kijana, tukikwambia ashabu laka swabe watu, maana yake wewe unakushoboka shoboka hivi na ni zezeta. Maana ya tatu, ujinga. Swabe watu ni ujinga, ujinga. Maana ya nne ni mkumbo, mkumbo, kufata mkumbo. Maana ya tano, uzuzu. Kuna tofauti ya uzezeta na uzuzu. Kwa hiyo Nao vijana mazuzu, na tupo sisi watu wazima na wako wazee mazuzu. Ya sita, umawenge. Umawenge, kijana mawenge. Ya saba, kukurupuka. Kukurupuka, swabe watu kukurupuka. Maana ya nane ya neno swabwatu, kubweteka, kujibweteka. Na haya ndiyo yanaharibu jamii leo, haya ndiyo yanaharibu jamii, kwa sababu watu wamekuwa nayo, sasa wamekuwa ni watu wazima, wameanza nao kwenye ujana huko. Ya tisa, ususuavu. Ususuavu, hichi nafikiria ni Kiswahili nyote mnakijua. Mtu kuwa msusuavu ni mtu ambaye anaelekezwa lakini hataki kuelekea. Kama ambavyo tunawaambia watu, jamani, mkija msikitini mmewahi, kaeni mwanzo, lakini mtu anakaa kule. Sasa kama huyo ni mtu mzima kama mimi au ni mzee, mimi sijafikia uzee, ni mtu mzima tu. Wengine wanacheka kwamba jamaa anajishusha. Ya 10, ulimbukeni. Swabe watu ni ulimbukeni. Mnajua mtu ulimbukeni ni mtu wa namna gani? Ni wale maskini akipata na makalio analia mbwata. Yaani umepata simu leo mpya, watu wote wanataka ujue kama una simu. Ulimbukeni huo. Ya 11, shombo. Shombo, mnajua maana ya shombo? Ni kijana kuwa na maneno ya ovyo ovyo, ana maneno ya shombo. Ya 12, swabe watu manake ni nyodo. Nyodo. Ya 13, kujiona. Swabatu. Lakini kujiona ile anania, umimi. Ya 14, ubisho. Ubisho ndio unamwona kijana anavaa katake, yani ubisho ule. Swaba watu. Ndio swabe watu, ubisho. Ndio ile kuna mziki ule wanaimba afu sema we bisho tu. We bisho manake swaba watu ni tusi hilo, sio sifa. Ya 15, donge. Donge. Nikisema donge mnajua. Ya 17, ya 16, uhatarishi. Na kuna vijana wengine ni hatari. Uhatarishi. Kijana akikuwa hivyo anakuwa ni mtu mzima hivyo hivyo. Unakuta mtu anambaka mtoto wake. Huyu kijana huyu alikuwa ni kijana mbovu sana. Alikuwa na swabiwa. Ya 18, ubabaishaji. Swabe watu ni ubabaishaji. Ya 19 ni utata. Utata. Na wako wazee wengine, wazee watata kweli kweli. Umeona mzee mtata, basi ujue ujana wake huyo kwani mtata kweli kweli. Ya 19, uzembe. Uzembe. Kijana upasi kuwa mzembe, swaba. Lakini ya 20, uvivu. Uvivu. Vijana wengi wanapewa ruhusa mashuleni mapema, lakini wavivu kufika msikitini siku ya Ijumaa. Ya 21, kutokujali. Kwa hiyo hilo ni neno moja, swabwatun, lina maana nyingi. Ni kama vile kusema khimaru.
Khimari ni ushungi, lakini lina maana nyingi. Zile taulo za kina mama pia zinaitwa khimaru. Khimaru. Unapokuwa umeotesha mmea halafu ukazungushia kakitu hivi kama mamiti kuzuia kuku asili wa nini, ile pia inaitwa khimaru. Na haya maneno yako mengi, neno moja linakuwa na maana nyingi tofauti. Swabe watu lina maana 21. Na pale kwenye karatasi pale alipokuwa akitafsiri Imamu Munawi amesema hilo ni neno lenye shari. Kwa hiyo neno la kwanza hilo lenye uzito ambalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akalitumia. Lakini neno la pili lenye uzito, la yaajabu. La yaajabu, yani hutokea Mwenyezi Mungu akastaajabu. Ameitumia hapo kustaajabu. Mungu huwa anastaajabu. Sasa Mwenyezi Mungu kustaajabu ni kufanya nini? Mwenyezi Mungu kustaajabu ni kujifaharisha. Maana ya kwanza ya kustaajabu kwa Mungu ni kujifaharisha. Kuna wakati Mungu anajifaharisha, anaona fahari. Maana ya pili ya neno ajabu kwa Mwenyezi Mungu, la yaajabu, maanake hujitukuza. Kuna tofauti kati ya fahari na kati ya kujitukuza. Hujitukuza, maana neno la pili. Maana neno la tatu, kuona ajabu Mwenyezi Mungu ni kujigamba. Mungu huwa anajigamba, Mungu huwa anajifahari, Mungu huwa anajitukuza, Mungu huwa anajigamba. Maana ya nne, hufurahi sana. Hufurahi sana. Hotuba yetu leo ni fupi tu, na wale walioona kwamba wiki jana tumetafsiri tumesoma dakika 58 watakosa leo Ijumaa. Maana ya tano, kutangaza. Mwenyezi Mungu huwa anatangaza. Kata kustaajabu Mwenyezi Mungu sio kwamba kama sisi binadamu kistaajabu ni neno ambalo unaliona haliendi kawaida. Mwenyezi Mungu kustaajabu sio hivyo. Mwenyezi Mungu hutokea akatangaza, hutokea akamtangaza mtu kwa jina. Acha ile Mwenyezi Mungu anapompenda mtu humwita Jibril, akamwambia mimi nampenda fulani bin fulani, mpende. Na Jibril akampenda, amtaja kwa jina. Jibril akishampenda anakwenda kwa malaika anawaambia Mwenyezi Mungu kampenda fulani bin fulani, kanaambia mimi nimpende, nimempenda na nyinyi pia mpendeni. Kuna watu wanatajwa kule, lakini kuna wengine hutangazwa. Lakini maana ya sita, kupenda sana. Ya kwanza ni kujifahari, la ajabu, hujifahari, hujitukuza, hujigamba, hufurahi sana, hutangaza, humpenda sana. Sasa tunaingia kwenye hadithi. Tulibesheresha maneno mawili tu. Hadithi imepokelewa na Uqbatu ibn Amir, an Uqbati ibn Amiri radhiyallahu anhu. Amepokea sahaba Uqbatu ibn Amir, ni kama katika masahaba waliofanya kazi kubwa sana kwenye dini. Uqbatu ibn Amiri radhiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha ta'ala la ya'jabu minashabi laysat lahu sabwatun, laysat lahu sabwatun.
Hadithi imeishia hapo. Hadithi imepokelewa na Ahmadi, na kwenye karatasi yenu hapo unaona imeandikwa Hemim. Hemim manake ni Hakim, na kuna Tebe, Tebe manake ni Tabarani. Hadithi imeisha. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, bila shaka Mwenyezi Mungu bila wasiwasi, eleweni nyinyi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema Mwenyezi Mungu la ya'jabun, Mwenyezi Mungu huwa anajigamba, Mwenyezi Mungu huwa anajifaharisha, Mwenyezi Mungu huwa anamtangaza, Mwenyezi Mungu anampenda sana. Shamina shabin, anampenda kijana. Mina shabin, anajifaharisha kwa kijana. Mina shabin, anamtangaza kijana. Kwa maana zote sita nilizotaja, Mwenyezi Mungu anampenda sana kijana. Kijana gani? Ni kijana yupi? Laisati laho swabawatun, kijana ambaye hana swabewa. Kwa hiyo kuna vijana hapa tokea wameanza ujana, Mungu hawapendi kwa sababu wana sifa 21. Kuna vijana hapa tokea wamekuwa vijana hawajatajwa majina yao. Kuna vijana hapa tokea wamekuwa vijana hawajamfanya Mwenyezi Mungu ajifahari, ajigambe, ajitukuze, hawajaingia hapo. Kwa nini? Kwa sababu hawana sifa ya ule kijana laisati laho swabe wao. Wao wanayo swabe wao. Ukiwa na swabe watuni, Mungu hakutaji, Mungu hakupendi, Mungu hajifahari, Mungu hajigambi, Mungu hajitukuzi, kwa sababu ni kijana hovyo. Ukiwa kijana hovyo, ina maana we ni bisho, we ni zuzu, wewe ni zezeta, wewe ni mvivu, wewe ni mtata, yani una sifa zote za 21. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu hakupendi kwa sababu una sifa za hovyo. Na ndiyo leo maofisini, ukienda maofisini, jambo dogo mtu analikuza, analiwekea utata utata hivi. Huyu kama alikuwa ni mtu mzima kama mimi, jua alikuwa ni kijana anaswabe watu. Hata ndani ya majumba haya kuna sisi wanaume wengine ni watata watata, na wake zetu wengine ni watata watata. Ukijua hivyo basi ujue huyu alikuwa ni msichana, huyu anaswabe watu, au huyu mume alikuwa anaswabe watu, alikuwa na sifa mbovu. Kwa vijana, ondoeni kitu kinachoitwa swaba watu katika maisha yenu, ili mtajwe, ili mtajwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili Mwenyezi Mungu ajifahari. Enyi malaika wangu nyinyi, onyeni kijana huyo. Wazee wameshapitwa na wakati, Mwenyezi Mungu hajigambi tena. Na ndiyo maana tukasema ujana ni kitu ambacho kiama kitaulizwa. Kwa nini? Kwa sababu ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu anakipenda, Mwenyezi Mungu anafurahia, lakini hafurahii kwa kijana ovyo, hafurahii kwa kijana aliyepinda. Unakuwaje shuleni wewe unakamata mkia tu eh? Halafu hata wewe ni shuleni unakuwaje leo wa kwanza, halafu wa saba, halafu wa pili, halafu wa 10, unakuwaje? Una tatizo. Wanasema fahari sio kuwa wa kwanza, lakini fahari ni kudumu kuendelea kuwa wa kwanza. Kwa hiyo hotuba yangu leo inaishia hapo.
Tumeona vijana wawili, ni vijana wawili hao. Kijana mmoja laisati lahu swabawa, hana swabe watuni. Huyu ndio kijana safi, kijana dole, kijana ambaye Uislamu unamtaka huyo. Lakini huyu wa pili ana swabawa, ana masifa ya ovyo ovyo. Na ndio leo ukiangalia, hata ukienda kona ya Bwiru hapo, wanaojiuza sana ni mabinti. Angalia wanaokunywa madawa ya kulevya wengi ni vijana. Kwa nini? Kwa sababu wanaswabiwa, ni mazuzu fulani hivi. Haiwezekani unatumia kitu ambacho kinakudhuru akili halafu ukajiona wewe ndio mwenye akili. Na hata wazee ambao mnaona wazee wanakunywa pombe, hao walikuwa ni vijana ovyo. Sababu huwezi kunywa kitu ambacho kinaharibu akili yako. Yaani unajisi kabisa kinautoa kwenye, alafu unasema una akili. Tatizo, utakuwa wewe ni zuzu au ni zezeta. Kwa hiyo vijana, situmie kusema vijana wenzangu, lakini sijaingia kwenye uzee. Vijana wenzangu, hebu turudi tusimame hapo. Hotuba yangu inaishia hapa. Nikipata nafasi kule tutaangalia kijana anapokuwa kajizuia na madhambi, au kijana anapoamua kubadilika kutoka kwenye tabia moja mbovu akaenda kwenye tabia sahihi, kuna kitu gani huwa kinatokea duniani na huko mbinguni? Kinatokea kitu gani? Uone jinsi ujana ulivyo na thamani. Akina mzee Msaba hapo wakitubu wanatubu tu, lakini kijana akitubu ni tofauti na watu wazima. Kuna vitu huwa vinatokea, ndio tutavizungumza nitakapofikia kwenye nafasi yangu ya kutubu. Kijana akijirekebisha anapata faida gani na vitu gani vinatokea kwa kujirekebisha kwake? Lakini kule kama nitapata nafasi nitakuja kueleza kijana ambaye hataki kujirekebisha anakuwaje duniani, anakuwaje na akhera atakuwaje. Wako vijana watafufuliwa wakiwa ni qiradatan khati'in, watakuwa vijana ni ngedere. Wewe jifanye tu ni bisho unakaa hapo. Wewe jifanye ni mtu wa Diamond sana. Wewe jifanye ni mtu wa michano sana. Ya. Sheka tukifufuliwa tunakuona kama kanyani fulani hivi. Tukishakuona kanyani tunajua tujirekebishe turudi. Na haya ni maneno ya Mtume Muhammad ambaye Mwenyezi Mungu anasema wa ma yantiqu anil hawa, alikuwa akute mkuzi. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie wazee pia waangalie vijana wao wana sifa hizo mbovu mbovu. Tunazungumza na vijana, lakini pia ni ujumbe pia kwa wazee, ujumbe pia kwa watu wazima. Mwangalie kijana wako ni mvivu mvivu kwenye swala mpaka unamsukuma sukuma. Kijana hataki kusukuma wewe. Utakuja kuona vijana waliopewa uongozi wakiwa hawajafikia umri wa miaka 20. Walipewa uongozi hawajafikia miaka 20. Wakapewa kuongoza mpaka jeshi. Na wakina Abubakar Siddiq wakiwemo, na wenyewe wanaongozwa na kijana hajafikia hata miaka 20. Utakuja kuwaona, utawataja na majina yao. Sasa ujipime wewe una umri gani na umeshafanya kitu gani kwenye Uislamu. Yuko kijana mdogo, alikuwa kijana mdogo, aliwaliza watu machozi, mtu mzima, kwa matendo yake tu ya ujana mazuri, wakalia. Wewe ulishawaliza watu wangapi kwa uzuri wako? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inaposoma Qur'ani nyamazeni muisikilize. Na pia akamwambia mwenye kusoma Qur'ani, unapotaka kusoma Qur'ani soma kwanza a'udhu billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr. Innal insana lafi khusr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim. Wa anfa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Ya'murukum Allahu bima amarakum min ta'ati fa'tiuhu wa yanhaakum Allahu bima nahakum Allahu min ma'siyati fala ta'suhu wa arju li wa lakum 'inda Allahi bi thawabi fas'aluhu fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
Ibn Abbas, Mtume amekufa hajafikisha miaka 13, lakini aliitwa Hibrul Umma, ni ngome ya umma. Huyo msikia Muadh bin Jabal. Muadh bin Jabal amepewa wadhifa wa kwanza akiwa ni mufti Maka. Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia aende Maka awe mufti, miaka 18. Miaka 18. Wewe na mimi na wako wengi ukiwataja walipewa wakiwa na miaka 16, 17 wanaongoza. Huyo anamsikia Umar bin Khattabi, yeye alikuwa kijana mkubwa kidogo. Wakati anaombewa dua na Mtume sallallahu alayhi kusilimu akiwa na miaka 26, amesilimu akiwa na miaka 17. Siku anasilimu tu anamuuliza Mtume, limana naktafi, kwa nini tunajificha? Mimi naona kama mnafanya fanya baada ya kujificha. Akasema tunaogopa makafiri. Akasema tutoke. Toka nje. Nione atakayeshoboka kuja hapa. Miaka 27 anatoa jeshi nje. Ndio maana akaitwa Umar Faruq, ambaye amekuja kutenganisha kati ya Uislamu na ukafiri. Uislamu ukapanda. Miaka 27 jeshi linatoka nje, anawaambia pigeni takbira mjini, anatembea nyuma na mbele, nyuma na mbele, aone nani anakuja kuvamia msafara. Wanaangalia makafiri, waona Umar kasilimu, kijana miaka 27, anautoa msafara wa Mtume Muhammad, kwa kila Abubakar wa kina Uthman, wote walikuwa ndani, lakini anawaambia toka nje. Kwa hiyo vijana, msichezee nafasi ya dhahabu hiyo. Kisha tuelewe kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa nafasi sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ibada ambayo ibada hiyo iliwaokoa watu wakati wao hawakuambiwa kwa ni lazima. Ameifanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha akamwambia malaika waifanye, kisha tuifanye sisi. Na leo ni siku yake ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alihimiza, zidisheni sana leo, zidisheni sana. Ibada yenyewe ni pale Mwenyezi Mungu aliposema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim alayhi. Kuna sehemu jamani haifai sauti uiminye. Nabiullah Yunus alikuwa akimsali Mwenyezi Mungu, yeye alikuwa anatoa sauti akifanya tasbih. Alipomezwa na chewa, malaika wakawa wanasikia sauti, wanamwambia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, hii ni sauti ya mja wako ambayo tunamfahamu, lakini leo tunaisikia inatoka mahala ambapo hatujapazoea. Ni sauti ya Yunus tunaisikia, lakini leo inatokea sehemu ambapo hatujapazoea kuisikia. Imekuwa kuwaje? Mwenyezi Mungu akamwambia kamezwa na chewa huyo. Na alikuwa kwenye tumbo la chewa pia, alikuwa anatoa tasbihi kwa sauti. La ilaha illallah, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, la ilaha, ndio uradi wake huo. La ilaha anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, kwa sauti. Alipokuja Jibril kumwambia chewa, sasa leo njoo umtapike. Chewa alilia, akawa analia. Anaambiwa kinachokuliza nini? Anasema kinachoniliza ni hii sauti ya dhikri, sintaisikia tena kama huyu jamaa atatoka nje. Mswali ya Mtume sauti ndio hiyo ambao kiyama tunasema ndio atakuwa mwombezi wetu. Hatusemi kupayuka, lakini kwa nini usitoe sauti kwa sauti kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mtu ambaye katuletea dini, mtu ambaye kapata shida, mtu ambaye alikuwa anakaa miezi miwili hauwaki moto nyumbani kwake, kila anachopata anatoa kwa watu wake. Miezi miwili Mtume anakaa hana cha kupika, ni maskini, wanakunywa tende na maji ya zabibu, kila anachopata. Mpaka leo watakao kwenda Madina watakuta kuna sehemu ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu inaitwa Safwa, wamejenga pale, pamejengewa na pamezungushiwa dhahabu kama watakuwa hawajabadilisha. Pale walikuwa wanakaa watu ambao ni ombaomba, Mtume akiwapa. Mpaka Mtume anafikia kuvaa nguo ambayo tayari si nzuri kwa kuwapa watu. Mtu wa namna hii ambaye Mwenyezi Mungu kamsifu bil mu'minina raufu rahim. Leo mtume wako anasemwa huyo unasikia Nabiullah Suleimani alipata kusikia masauti ya kuzungumza nani, kusikia masauti kutoka alipo maili 3, anasikia sauti ya ndugu anazungumza. Alisikia kwa sababu ya ubora wa swala ya Mtume Muhammad. Nabiullah Musa anakimbia, anamkimbia Firauni, anafika pale kwenye bahari, anapiga bahari, bahari haipasuki, anapiga haipasuki, anaiambia bahari, nimeambiwa na Mwenyezi Mungu nipite hapa nikupige kwa fimbo pasuke. Bahari inamwambia huyo Mungu alikwambia unipige nipasuke, mimi hajaniambia kupasuka. Kwa hiyo wewe endelea kupiga tu. Ukatokea mzozo kati ya bahari na Musa.
Malaika ambiwa wadrib biasakal bahar, piga bahari hiyo itapasuka. Bahari haipasuki. Kaja Jibril alayhi salam akaambia Mwenyezi Mungu, akaambia Musa, utakesha hii bahari haipasuki kwa kupiga fimbo shekhe. Unachotakiwa ni wewe mswalie Mtume Muhammad. Swala ya Mtume yapasua bahari. Wewe unaambiwa swala ndani ya swala yawekwa swala ya Mtume ndani ya swala. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Swala ambayo Mtume sema akasema albakhilu man dhukirtu indahu wa lam yusalli alayhi. Bakhili katika mabakhili ni yule ambaye nikitajwa hataki, hafurahi kumsalia, huyo ni bakhili. Kwa nini wewe bakhili afu kumbali na Mtume kiyama? Nafasi yake imepewa hiyo. Nafasi kapewa. Soma Usulul Khaba fi Maarifa Sahaba. Huyu mtunzi wa kitabu alikuwa anawatunga maswahaba, akaanza kumwandika Abubakar Siddiq mara ya kwanza, anamuota Mtume anamwambia kitabu chako kitakuwa kina baraka. Anaendelea kuandika maswahaba, Mtume anakuja kitabu chako kitakuwa kina baraka. Siku moja akaomba swali ili Mtume aje aongee naye akiwa amelala. Akaswali haja, Mtume akaja akamuuliza, unasema kitabu chako hakina baraka kwa nini? Akasema kwa sababu hukuanza kunitaja mimi kwanza na wala hujaniswalia kwenye kitabu chako, kwa kitakuwa hakina baraka. Ibn Athir alichana kitabu chote na kuchoma moto, akaanza upya. Kama kitabu hakina baraka ndani yake hakina swala ya Mtume, wewe kutoka kumswalia Mtume unakuwa. Kisha tuelewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anao watu ambao walifanya kazi yake ya dini akawaridhia, miongoni mwao ni Abu Bakar Siddiq, na mwingine tunamtaja kwa jina ni Umar Faruq radhiallahu anhu, mwingine ni Uthman ibn Affan, wanne ni Ali ibn Abi Talib, na wako wengi. Tunaomba katika Muhajiri na Ansari wote Mwenyezi Mungu awaridhie duniani na akhera, awaweke katika makazi mazuri. Rabbana ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba wa la taj'al umurana mushtabihan alaina fanatba al-hawa. Allahumma rabbana innana zalamna anfusana wa illam taghfir lana lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa liwalidina, rabbana ighfir lana wa liwalidina, rabbana ighfir lana wa liwalidina warhamhum Allahumma kama rabbawna sighara. Allahumma i'tina rizqan wasi'a, Allahumma i'tina rizqan wasi'a, Allahumma arzuqna rizqan wasi'a. Allahumma in kana rizquna fi samai fanzilna, wa in kana rizquna fil bahri faatlina, wa in kana rizquna fil ardi fakhrijna, wa in kana rizquna haraman fatahhirna, wa in kana rizquna mu'assira fayassirna, wa in kana rizquna qalilan fakathirna, wa in kana rizquna ba'idan faqaribna, wa in kana rizquna qariban fa'tina birahmatika ya muti ya muti ya muti. Nas'aluka Allahumma istajib lana, amina amina amina, walhamdulillahi rabbil alamin.